Hello, hello watu wangu, hope mko poa, pia mimi niko poa na ninashukuru Mungu kwa hiyo sababu bila Mungu tuko useless siku hizi. And so guys, niko hapa mniambie, men, if this is what you call wife material, then you are mistaken, then mumepotea. Kama hawa ndio mnatafuta mkituambia you are looking for a wife material, umepotea, umepotea kabisa. Hebu niambie mtu kama huyu, hebu hata achaneni na tabia, achaneni na figa, achaneni na everything else. Kufaa tu kwa vyenye huyo mwanamke amevaa, huyo utapelekea mzazi unamwambia ni bibi. Okay, thank you so much to Senior Dave, sababu Senior Dave ni mtumwa. Senior Dave ni kutumwa, alitumwa na Mungu, alichaguliwa akaambiwa, ingia kwa street uniokolee wenye ni wangu. But some people are there telling Senior Dave that ako na tamaa. Mbona usijiulize kwa nini Senior Dave ametoka kwa hii mission akaingia kwa street na akapatana na huyu mwanaume? Amuone ni kama ametolewa kule akaambiwa kwanza kuna yule mwenye kifo yake ni ya leo, kimbia kule kwanza uende umuokoe. Hmm? Sababu huyu jamaa kifo yake ilikuwa imefika, lakini Mungu alikuwa ametayarisha Senior Dave. Hmm? Yaani mwanamke, na kweli wanawake ni nyoka. Kweli nikiona hivi nakumbuka the story of Adam and Eve. Hmm? Mwanamke anakuonyesha venye anakupenda, yaani anakuwa amekudanganya hiyo miaka yote, mnapanga harusi, mnapanga kila kitu in the name of love. Kumbe unatayarisha mazishi yako ukifikiria ni harusi, kumbe ni kifo yako una prepare ukifikiria ni harusi. Mnapatana mtu Nairobi, mtu tu kuvaa kwake kuna kuambia hii ni malaya, but you are there, you are going for the dinner night. The dinner night is you. Hmm. You are the dinner night, oh. Hmm. Unafikiria pale unapeleka mtu ati umpeleke dina, kumbe pesa yako ndio inaenda kukuua. Jameni guy, lakini wanawake, do you know guys that kuna mtu anaulizanga naweza pata mtu kama huyu wapi? But you are there juu umepora mali, unataka kwenda kummaliza ndio uachwe na ile mali, na ni kitu anje hata hujachokea, ni kitu hata hujui huyo mtu kwenye yako anapitia challenges gani, ni kitu hata hujui kama huyo mtu analalanga njaa ama anakunywanga maji ya sewage ndio avumilie aweze kupata hizo vitu, but you are there planning with another man on how to eliminate this man. And this man huyu ndiye amekuwa akikufindi, umekuwa ukivaa huyu, umekuwa ukilala kwake, umekuwa ukifanya everything na coin ya huyo jamaa. Hmm? And you are there, hata unamwambia ati I want to get baby boys, juu baby boys will love me. Wasichana hawatakupenda. You are there, unajaribu kusema that nimetoka kumuonyesha project zake, kumbe project zake umeandikisha na mtu mwingine. Na yeye jamaa ako pale, I wanted a beautiful lady, I wanted a beautiful wife, I wanted I don't know what. Lakini kwanza ujiulizi, huyu hata nikisimama na yeye ni disco mnaenda ama ni mtu wa leo na kesho muachane umuoi ama ni nini? Guys, tusemeni ukweli, what do you look ikifika ni to choose the wife material? Do you know the reason as to why watu wataishi kuuana, watu wataishi kuuliwa? Ni sababu ukipatana na yule mtu mwenye amevaa nguo mrefu unasema huyo hajachanuka. Ukipatana na wale watu ambao wamejikeep kule hawataki kuvaa uto tunguo twenye mnaona hiyo ni fala. Unakuja unakimbilia yule wa town, lakini kumbe unakimbilia muuaji, ukifikiria ati yule ndiye mtu mzuri, yule ndiye ukitembea na yeye at least utaonekana wewe ni mtu, kumbe wewe ndiye fala. Kwani wanaume, hmm? Even it better ladies wanaangalianga pesa.
Wanaangalia hiyo coin, hiyo yenye umetafuta ndio wanaangalia. Nyinyi mnaangalia nini? Si at least uangalie mtu mwenye hata akiwa amesimama nje mbele ya babako, hata seduce babako. Mtu mwenye akisimama hivyo hata ukimwacha, hawa ni wale watu unakuta umeenda naye ameachwa na father in law. Sababu huyu mtu akivaa hivi hata ainame tu ni kitu imeanguka ainame, na babako alikuwa nyuma. Babako si ataona uchi wako bro. Babako si ataachwa akiona hiyo uchi, na hiyo uchi si ni yako. Watu simsome, watu simuachane na hao watu wanatembea uchi. Huoni huyo ako uchi? Tena nikuulize wewe, kama unafurahi, wewe umefurahi umemuona hivi na hukuwa karibu na yeye for maybe 2 years or a whole year, unafikiria ni wangapi wameona hivyo? If I were guy, kama ningekuwa wanaume, ningekuwa nikitafuta yule mtu mwenye anavaa nguo yenye ukiangalia hivyo huwezi ona magoti yake. Hizo zingine kama hizi acha akanivalie kwa nyumba. Sababu this is so painful. This is so painful. Hii ni painful sana. Hmm? Mwanaume amekufanyia kila kitu, lakini wewe uko tu pale ati unaenda kumua. Anyway, Senior Dave. Senior Dave sijui kama amewahi ingia kwa street akakosa kupatana na mtu mwenye anaenda kuuliwa, akakosa kupatana na mtu mwenye ameporwa, akakosa kupatana na mtu anatayarishiwa mabaya pale mbele. Sijawahi ona. So huyu anapelekana dina, kumbe anapelekwa kichinjio. You are planning with another person on how to kill your man. Na huyu mwanaume amegharamika akagharamika akagharamika na akakuamini, akakuwa hata yeye hataki kushirikiana na hiyo maneno, akakupea wewe as a planner, my wife, and you are there planning on how to kill. Anyway, Senior Dave, juu ulitumwa na Mungu, endelea kufanya kazi na hivyo ndivyo utaendelea kuwaokoa. Okoa watu wengi, okoa jamii, okoa wenye wako ready kuokolewa. Na huyu jamaa na yeye ni fala, yani umemsaidia na yeye anataka kukurudi, anataka kusema it's like mlikuwa na mpango, anataka kuonyesha ni kama mlikuwa mumeplan. Si kama anataka kumrudia, mrudie basi aseme these people had planned. But guys, watu wasome, watu wasome. Hmm.